Fanya tena mimi ya. Somo. Nisaidie, amejichokea kwa uo, amejichokea. Sema sitofanya tena mimi wa. Kumbe ni Mayday, huku wakiuma kanda nika mtu sumu hata kukondesha. Ya, mambo vipi? Prince Elvis Jr for Sunset Kenya TV. Leo tuko ndani ya mjengo na tumekuja na hoja. Na unaambiwa wakati wowote tunapokuja uraiani bwana, hoja lazima iwe imejiri. Asubuhi ya leo unaambiwa mke wa mtu sumu bwana. Shabiki, nyimbo inayotoka hewani ni Shabiki Daddy kutoka California, wenyewe nakuita Mamtoni to Mamtoni. Huyu jamaa leo ametrend sana asubuhi ya leo. Kuna video bwana imeachiliwa mtandaoni na video ile inamhusu Shabiki. Shabiki bwana, unaambiwa aliimba mke wa mtu sumu, lakini cha ajabu ama kinachozengua ni kwamba huyu jamaa ameshikwa na mke wa mtu asubuhi ya leo. Kunaendaje? Jamaa ameshukishwa kutoka kwa gari matatu ya Malindi yani. Akashukishwa kutoka kwa gari pale akakula kibiti bwana. Kichapo kile bwana, after mangumi mawili matatu mateke pale, jamaa wakamtambua kuwa ni Shabiki. Shabiki kunani? Ama ni kipi kimejiri? Shabiki wangu, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Sunset Kenya. Bonyeza ile kitufe cha kengele ambacho kiko pale. Maeneo kama haya yani yanayotukia kule mtaani utakuwa wa kwanza kuyaona. Alafu video yenyewe unaambiwa ndo hii hapa inafuata. Tizama alafu toa maoni yako katika comment section yani, ili tukupate kuwa sawa. Wakati mwingine tunapoenda uraiani tunagongeana hizi ndonga. Kalamoto alikwambia hizi ndonga mtatugongea mtaani bwana, hazitufanyi tule. Lakini mimi nakugotea ili siku ya leo tupate kula sote. Signing out, Prince Elvis Jr.
Nimekwambia gari peleke polisi na mzaa. Ngoja uone picha linapokuwa hapa.
Huyu nashuka pale pale lodge huyu.
Si huyu hapa.
Sasa niko nani?
Njoo mwenyewe, njoo mwenyewe.
Nenda huko. Nenda huko.
Ngoja kidogo.
Nenda huko.
Ah, shabiki huyo. Shabiki. Wewe shabiki. Ah. Shabiki.